Kamisheni ya Bonde la Ziwa Victoria ya Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia katibu mtendaji wake Daktari Masinde Bwire imepongeza serikali ya awamu ya sita chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji wa miradi mbalimbali ikiwemo meli ya MV Mwanza, kwani uwepo wa meli hiyo ya kimataifa una manufaa makubwa katika maendeleo ya nchi za Afrika Mashariki.
Leo kama mnavyofahamu, tumetembelea bandari ya Mwanza Kaskazini, North Port. Tumeona miundombinu inayojengwa, inajengwa ile bandari kuwa ya kisasa zaidi. Tunaishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uongozi bora kupitia rais wetu Mama Shujaa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumeona miundombinu mizuri, kazi inayofanyika pale Mwanza North Port ndio tunayoona katika hii bandari ya South Mwanza Port. Ni bandari nzuri pia, miundombinu imetengenezwa vizuri. Kazi inayofanyika hapa kufanya bandari kuwa za kisasa ndivyo nchi ya Uganda pia inavyofanya, kadhalika na nchi ya Kenya. Lengo ni uwekezaji wa vifaa vya majini hasa meli kuweza kutua salama. Na tumetembelea pia meli ya MV Mwanza, meli ya kisasa, meli bora, na ndo meli ya pekee katika ukanda huu wa Afrika ya Mashariki. Hatuna meli bora kama hiyo. Zaidi ya hapo utaziona meli kubwa na za kisasa kama vile kutoka nchi za Ulaya. Kwenye ukanda wetu wa Afrika hazipo. Sisi kama commission tunayosimamia ustawi na maendeleo ya Ziwa Victoria tunafurahia sana uwekezaji kama huu. Tunaishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uwekezaji huu, na serikali ya Uganda imeappreciate, imeshukuru. Lengo kubwa tunalofanya sisi kama commission ni kujaribu kuona juhudi hizi na kuzilink na kuziunganisha na juhudi za serikali ya Uganda na Kenya ili uwekezaji huu uweze kuwa na tija, wananchi wetu na raia wetu, raia wenzetu waweze kufurahia, wafanya biashara, safari ziweze kuwa imara na za kufurahia. We expect to have enjoyable voyages. Tunafurahi sana.
Ikiwa ni siku ya tatu na ya mwisho katika ziara yake nchini Tanzania, katibu mkuu wa wizara inayoshughulika na masuala ya Afrika Mashariki nchini Uganda, ndugu Edith Mwanje amekiri kuona ubora katika miradi aliyoitembelea na kuahidi kuwa balozi mzuri kwa kuelezea mazuri aliyojifunza pindi atakaporejea nchini kwao Uganda.
Particularly, we started off with the MRCC, which we have realized a lot has been done and it's going to be launched soon. We also had a chance to look at the standard gauge rail, and a lot has been done. And this rail is at the heart, is at our heart as Uganda, because the linkage that we create in the interconnectivity between Uganda and Tanzania is very, very important. Today, most of the time we've spent it, we went to the Port Authority. We have been at the southern side and then the northern side. And we got an opportunity to look at also the MV Mwanza, a huge monster ship which is being put together and which is going to serve United Republic of Tanzania. It will move to Bukoba, then link up with Port Bell, which is in Uganda, Kampala, and then it's supposed to go to Kisumu. For us, I think that this is going to be, it will ease the transportation between the countries. We know a lot of business takes place between Kampala and Mwanza, and if you go to the shops, you realize there's a lot of goods that come from this way to the other side. Rice, for example, a lot of rice actually goes to Kampala, and some of the clothing and all that kind of thing, you find them that they're here. So I'm going back with information, I'm going back with a report to the government of Uganda to tell them that a lot is being done here, and whatever is being done here is based on the fact that we are going to be doing business together between the United Republic of Tanzania and the Republic of Uganda. Therefore, we are going to also look at how far have we also done to ease the interconnectivity and to increase the trade and ease the transportation on the Lake Victoria.